Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Viwango vya matengenezo ya kiroho. Yesu aliniambia mambo matatu.
Jesus said three things.
Jambo la kwanza aliniambia somo hili litawasaidia watu hawa kuleta mabadiliko ya kweli katika imani yao na safari zao za kutembea na Mungu.
The first, Jesus said, this lesson will help these people to bring true transformation in their faith.
Jambo la pili, Bwana aliniambia somo hili litawasaidia watu wengi katika nyakati zijazo.
The second point, God told me, this lesson will help many people in the times to come.
Jambo la tatu, Bwana akaniambia somo hili ni uponyaji kwa watu wengi.
The third point, and God told me, this lesson is healing
Kwa sehemu kubwa tutaangalia mafunuo yaliyo katika kitabu cha Zaburi ya 51.
to large extent. We shall look at the revelations in the book of Psalm 51.
Hii ni zaburi ya matengenezo, jambo la kwanza.
This is the psalm of corrections you have to know.
Lakini hii ni zaburi ya mtu muhimu katika ufalme wa Mungu.
But this also is a psalm of very important person in history.
Nani kama Daudi katika Biblia?
Who is like David in the Bible?
Maandiko yanatuonyesha nafasi ya Daudi.
The Bible is showing us the position of David.
Maandiko yanasema alikuwa ni rafiki wa Mungu.
The Bible says a friend of God.
Alikuwa na uhusiano ya ajabu na Mungu,
He has very strange fellowship with God.
mpaka akaitwa mtu wa moyo wa Mungu.
He was called the man after the God's heart.
Yaani Mungu akimwangalia Daudi anasikia kufurahi, anasikia kusonga mbele, anasikia kuendelea kumtumia.
When God looked at David, he feels a pleasure. He feels to move forward. He feels to continue using him.
Nisikilize kwa makini.
Listen very carefully.
Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni rafiki wa Mungu, lakini pamoja na urafiki wake na Mungu kuna mahali alikosea na ikamlazimu atafute matengenezo.
David was a man, was a friend of God. But with all the friendship with God, there are points David fell down and he forced God.
Ndipo kinatokea kitabu cha Zaburi ya 51.
And that's why the Psalm 51.
Hapa ndipo tunaanza kwenda.
This is where we start to move.
Kila matengenezo sahihi ya kiroho
Every right spiritual correction, according to David
kwa mujibu wa Daudi na mafunuo Mungu alionionyesha hapa, lazima yawe na viwango hivi 11.
and the revelations God gave to me, it must have this kind of dimensions, 11 dimensions.
Kama unasema niko kwenye matengenezo na Mungu
If you say, I am in correction with God, spiritual correction,
ya kiroho, lazima matengenezo ya kiroho
then it's important this spiritual correction to be connected with this.
yafungamanishwe katika vigezo hivi 11. Jambo la kwanza, anayetengeneza moja, lazima kutambua dhambi yako ama kiwango cha anguko lako kwanza.
The first criteria, the one who's making correction, one, must know your sin. You must identify the level of your fall.
Zaburi sura ya 51 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema, Ee Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu ii mbele yangu daima.
Psalm 51, verse 1 onwards.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikanaye kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu.
In correction.
Daudi anataja mambo matatu au manne hapa.
So David is mentioning 3 or 4 things here.
Kuna vitu anavitaja.
There are things he's mentioning.
Cha kwanza anasema dhambi, halafu anasema uovu, alafu anasema makosa.
The first, he says, sin. And he mentions iniquity. And he says, transgressions.
Kwa tafsiri nyingine nini?
In other words, David discovered
Daudi aligundua anguko lake mbele za Mungu halikuwa dhambi peke yake, lilienda zaidi kuwa uovu na kuwa makosa.
his fall before God was not only sin, it went more than that to become iniquity.
Jambo la pili, kiwango cha pili kitakachokuingiza kwenye toba,
And the second point, the second dimension that will take you in repentance,
itakayokusaidia sana katika maisha yako.
that will help you a lot in your life.
Kiwango cha pili, tambua
The second dimension, Know
kwa usahihi tafsiri ya makosa ama dhambi yako
correctly the meaning of your transgression or your sin.
mbele za Mungu. Watu wengi wamekuwa wanatubia vitu ambavyo sivyo Mungu anavyoviona.
Many people have been repenting for the things that God do not see.
Kitabu cha Yohana sura ya 16:8,
The book of John, chapter 16, verse 8.
Biblia inasema huyo Roho atakapokuja
The Bible says, when the Spirit comes, we testify to the world about sin, righteousness, and judgment.
ataushuhudia ulimwengu kwa haki na hukumu. Kile unachotubia kinatafsiriweje mbele za Mungu?
That which you repent, how is it interpreted before God?
Kwa sababu unaweza kuta kuna kitu unakitubia kwa kweli sicho kilichoandikwa mbinguni.
Because you can find yourself repenting for something, but surely that is not written in heaven.
Kwa mfano Sauli, Mungu amemwelekeza Sauli, anaambia Sauli, mwanangu, nenda kawaue wote walionikosea huko, wala Agagi usimwache hai.
For instance, God instructed Saul. He said, Saul, my son, go kill all of them who offended me. Even Agag the king, don't spare him.
Angalia alichofanya Sauli ni nini?
Look what Saul did.
Sauli akaenda akaua wote, lakini akamwacha Agagi hai.
Saul went there and he killed people, but he spared Agag.
Akachukua na sadaka zingine za ng'ombe zilizonona
And he took other fatlings of cow and he brought them
akazileta, analetea Mungu sadaka.
and he bring to God a sacrifice.
Sasa angalia nabii anamwambia nini Sauli?
Now see what the prophet is telling Saul.
Anamwambia hivi, kutii ni bora kuliko dhabihu.
He's telling like this: obedience is better than sacrifice.
Hapo ndio kuna sasa kinachofuata ndio kizito.
What comes next is the heavy.
Anamwambia kwani kutokutii ni kama dhambi ya uchawi.
He's telling him, is it disobedience is like the sin of witchcraft.
Kuna wakati unaweza kumwambia Mungu nisamee sijatii,
There are times you can say, God forgive me, not obeyed.
kumbe tafsiri alionayo wewe ni mchawi.
But what God sees, you are a witch.
Badala ya kutubia uchawi unatubia kutokutii.
Instead of repenting witchcraft, sin of iniquity.
Yani kwa tafsiri nyingine, ulichokifanya Sauli mbele za Mungu ni uchawi, ingawa unaona umepoteza utii.
In other words, what Saul you did before God is witchcraft. Although what you see, you have disobeyed.
Anasema ukaidi ni sawa na ukafiri na vinyago.
It says, and stubbornness is like if an infidel.
Kuna saa unatubu unafikiri Mungu nisamee, nimekuwa mkaidi, kumbe mbele za Mungu wewe ni sawa na kafiri.
There are times you repent, say, God forgive me, I've been disobedient. But before God, you are a believer.
Sasa unatakiwa utubie nini hapa?
So what must you repent here?
Utubie ukaidi ama utubie ukafiri?
Should you repent about disobedience? Or that other one being an unbeliever?
Sasa si watu wanajua ya kwamba kile unachofikiria sicho Mungu anachofikiria.
So not many people know that what you think is not what God thinks.
Kuna mtu anaweza kutubia, kwa mfano, Mungu nisamee, namchukia sana dada fulani, namchukia sana mama fulani, iondoe roho ya chuki ndani yangu, ninamchukia Mungu, natubu kwa ajili ya hii chuki.
Someone, for instance, can repent. God, forgive me. I hate so-and-so sister. I hate so-and-so mama. Remove the spirit of hatred inside of me. I hate somebody. God, I repent because the hatred.
Hivi unajua Mungu anapoiona chuki ndani yako, maandiko yanasema mbingu haiangalii chuki ulionayo.
Do you know when God sees hatred inside of you, the Bible says, heaven does not look at your hatred.
Biblia inasema kila amchukiae ndugu yake ni muuaji.
The Bible says, whoever hates a brother is a murderer.
Badala ya kumwambia Mungu nisamee kwa kuwa na chuki, Mungu anategemea umwambie Mungu nisamee kwa sababu naua kwa kweli.
Instead of saying, God, repent, forgive me, for being hatred, God expects to say, forgive me, I to repent of murder.
Mimi ni muuaji mbobezi.
I am a seasoned murderer.
Tafsiri, kila amchukiae ndugu yake ni muuaji.
Whoever hates a brother is a murderer.
Nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
And you know that every murderer has got no everlasting life.
Umekusikia wale watu wanasema Mungu naomba nirehemu kwa dhambi ya tamaa?
I've heard people are saying, have mercy on me for the sin of lust.
Wangapi wamekusikia? Kwa kweli dhambi ya tamaa ya uzinzi inanitesa.
Truly, the sin of lust, of fornication disturbs me.
Mungu nirehemu sana.
God have mercy on me.
Hii dhambi ya tamaa ya uzinzi inanitesa.
This sin of lust is torturing me.
Nikupe siri leo, mbele za Mungu usitubie tamaa ya uzinzi.
Let me give you a secret. Before God, don't repent from lust.
Kwa sababu kwenye Agano Jipya anasema yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini.
In the New Testament, it says, whoever who looks at a woman with a lust, he has committed adultery.
So badala ya ndio maana umekuwa unatubia hiyo tamaa na haijaondoka.
Those who have been repenting for that before God is not lust.
Kwa sababu mbele za Mungu si tamaa, mbele za Mungu ni zinaa.
Before God, that's adultery.
Tumia toba kuomba kufunuliwa kwa mema
Use repentance to pray, to be revealed of good things in your life.
katika maisha yako. Mwangalie Daudi katika ule mstari wa 18 anasema nini? Zaburi ya 51. Uitendee mema Sayuni
Do good in your good pleasure to Zion.
kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu.
Do good. Build the walls of Jerusalem.
Ni muhimu sana katikati ya toba yako,
It's very important amidst your repentance.
ili hii toba iweze kuwa na matokeo ambayo Mungu amekusudia,
In order for repentance to give the results that God wants,
ujue kuomba toba
you You have to know, praying for repentance.
inayofunua mema.
Repentance that they reveal good.
Anasema tubuni, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa.
It says, repent that your sin be deleted. Let there come times, comforting times.
Ni muhimu sana unisikilize.
Very important for you to listen.
Katikati ya toba kuna mema ambayo Mungu huwa anayaachilia.
Amidst the repentance, there are good things that God releases.
Wewe jaribu kufikiria maovu yote adui Daudi aliyoyafanya.
Imagine all the prayers of David.
Mimi nilifikiri kinywa chake kingekuwa kizito kuomba mema.
I thought that his mouth could be heavy to ask for good.
Lakini mstari wa 18 anasema uitendee mema Sayuni na uzijenge kuta za Yerusalemu.
But verse 19 is saying, do good to Zion and build the walls of Jerusalem.
Kuna mtu usiku wa leo, toba yako lazima ibebe kuomba mema.
There is someone tonight, your repentance, it must carry praying for good.
Iombe mema juu ya huduma yako,
It must pray good upon your ministry.
iombe mema juu ya kazi zako.
It must pray good according to your job.
Jambo la 10,
The 10th point,
tumia toba
use repentance
kujipa wajibu wa awali
to give yourself the former responsibility.
kama alama ya matengenezo.
Action.
Unamsikia Daudi anasema, nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi nitahakikisha wamerejea kwako.
You see, David is saying, I will teach your ways, and the sinners, I'll make sure that they return to you.
Kuna aina ya toba sio valid,
There is a kind of repentance that is not valid
ni mpaka umeamua kujipa wajibu wa awali.
unless you are,
Kama mwanzo ulikuwa unashuhudia watu kwa habari ya kwenda kanisani, rudi kafanye kile ulichokuwa unakifanya.
if formerly used to witness people about going to church, go back and do the same.
Kama mwanzo ulikuwa unaomba na kuombea huduma na watumishi wa Mungu,
If initially you are praying and you pray for the ministry and the ministers of God,
kitakachothibitisha you are serious with that repentance is to give yourself responsibility.
what will confirm kwamba uko makini na toba yako ni kujipa majukumu.
Ndio maana anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, halafu ukatubu, ukatende yaliyo mema.
That's why it says, remember where you fell, repent and do what is good.
So what make repentance valid
Hivyo nini kinafanya toba iwe kamili?
is when you are going back to your first responsibility.
Ni pale ambapo unarudi katika majukumu yako ya awali.
Kuna aina ya matengenezo hayatachukuliwa kama ni matengenezo, ni mpaka umekubali kurudi kwenye nafasi yako.
There's a kind of correction will not be considered as corrections unless you come back to your former responsibilities.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jambo la 11 na mwisho,
The 11th point,
shinda hukumu ya ndani ama mashtaka
overcome the inner condemnation or the inner guilt
baada ya matengenezo.
after correction.
Silaha hii adui ameitumia kuwazuia watu wengi kutembea na Mungu.
The enemy has used this weapon to stop many people to walk with God.
Anakupeleka kwenye makosa,
It takes you in transgressions and you feel inner condemnation
unasikia kuhukumiwa, unaendelea, unaenda kutubu.
and you go to repent.
Baada ya toba hukumu inaendelea kupo.
After repentance, the judgment continues inside of you.
Sasa hujajua kwamba ile toba inaondoa validity yake
So you don't know that that repentance removes what is your
kwa kuendekeza mashtaka baada ya toba.
by entertaining that inner condemnation after repentance.
Sasa unaweza ukasema evangelist unamaanisha nini?
You might ask evangelist, what do you mean?
Kuna vitu vichache hapa.
There are a few things here.
Watu wengi wameshindwa kurudi kwenye viwango vyao
Many people have failed to go back to their levels, their spiritual dimensions of the ministries because of self-condemnation.
vya kiroho, vya kihuduma kwa sababu ya kujihukumu baada ya kukosea.
Because of self-condemnation.
Hiki ndicho kilimtesa mwana mpotevu
This is what disturbed the prodigal son in his repentance.
katika toba yake. Matokeo ya hukumu ya ndani
The result of inner condemnation.
ni kukataa nafasi yako tena
If you're denying your chance once again
na kukimbilia majina ambayo sio ya kwako.
and run to names which are not yours, this really afflicted the prodigal son.
Hiki kilimtesa mwana mpotevu. Angalia kile kitabu cha Luka sura ya 15 ule mstari wa 17 na kuendelea.
See in the book of Luke chapter 15.
Kumbuka huyu ni mwana ambaye alienda akatawanya mali zake kwa ukahaba na uasherati.
Remember, this is the son who went around to squander the money with the fornication and luxurious life.
Sasa anaamua kurudi kwa baba yake ili baba yake amsamehe.
Now he starts to come back the father for the father to forgive him.
Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza,
The Bible said when he said to himself, how many servants of my father, they eat and bring leftovers, and I'm here starving to death.
na mimi hapa nakufa na njaa. Nitaondoka na kwenda kwa baba yangu na kumwambia, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja
I'll leave and go to my father and tell him, upon heaven, on heaven and before you, I'm not worthy to be called your son again. Make me one of your servants.
wa watumishi wako. Akaondoka Kaenda kwa baba yake.
And he rose And he came to his father.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
But when he was still away far, his father saw him and had a compassion upon him, and he ran and fell on his neck and kissed him a lot.
Yule mwana akamwambia baba, kama alivyopanga, nimekosa juu ya mbingu
And the son said to his father, as he planned his father, I've sinned against heaven and in your sight, and I am no longer worthy to be called your son again.
na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, badala ya baba kumjibu mtoto, anawaambia watumwa wake, angalia hukumu ya ndani ilivyo mbaya,
Instead of the father answering back the son, he's telling the servants, see how bad is inner condemnation.
lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni,
Bring out, immediately bring out the best robe and put a ring on his feet and his hand and sandals on his feet.
mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
And bring a fat calf and a skill and enjoy.
Mstari wa 24, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
For this my son was dead and is alive. He was lost and is found.
Wakaanza kushangilia.
They began to be merry.
Katika stori hii nzima hatuoni baba akiongea na mtoto
In the whole this story, you don't see this.
kumjibu jibu la maombi yake.
To give the answer of the son. The answer to his this prayer that he said, truly, Father never responded.
Maombi haya aliyoyasema kwa kweli baba hakuyajibu, hakuongea naye neno lolote chapter nzima.
Father spoke nothing to him the whole chapter.
Hii ni kuonyesha namna ambavyo hukumu ya ndani inaweza kusukuma kuikataa nafasi.
To show you the way, the inner condemnation.
Maana huyu mwana anamwambia baba yake, sistahili kuitwa mwanao.
The son is telling the father, I'm not worthy to be called your son.
Okay. Maneno ya mtoto ni haya: moja, sistahili kuitwa mwanao tena,
The words of the son are this way. One, I'm not worthy to be called your son again.
ingawa nimetubu bado nasikia kuhukumiwa.
Although I've repented, still I feel condemnation.
Hiyo ni moja.
That's one.
Mbili, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Second, let me make me one of your servants.
Moja kati ya kitu hukumu ya ndani itafanya,
One of the inner condemnation will do.
itakupa wajibu na nafasi
It will give you responsibility and a chance
ambayo kwa kweli sio ya kwako.
that it truly is not yours.
Tatu, angalia reaction ya baba yake.
Third, see the reaction of the father.
Baba haongei na mtoto,
Father does not talk back to the son.
anaongea na waliomzunguka.
He's talking to the people around him.
Anasema achaneni na maneno yake, nyie andaeni nguo ya kumvika, andaeni pete ya kumvalisha, na ukimaliza chinjeni na ndama.
He's saying, forget about what he say. You just prepare a new garment for him. Prepare a ring to put in his finger. And after finish, and kill a fatling.
Mungu hana neno na wewe baada ya kutubu.
God has nothing to say to you after you repent.
Yeye husikiliza tu na kuchukua hatua juu yako.
He only listens and take a step about you.
Mungu hana msamaha wa manunguniko.
God, He has got no forgiveness for complaints.
Shinda mashtaka baada ya toba.
Overcome inner condemnation after repentance.
So shinda mashtaka ya ndani.
So overcome inner condemnation.
Okay, ngoja nimalizie hii. Hii ni ya mwisho kabisa. Ndio statement ya mwisho.
This is my last statement.
Majibu
Answers
ya toba ni kusamehewa,
of repentance are forgiveness.
na msamaha wa Mungu ni wa vitendo.
And forgiveness of God is of action.
Hatuoni huyu baba akiongea na mtoto wake, Lakini tunaona akifanya vitendo.
We don't see this father talking back to the son, but we see God is taking action. Back to the son.
Baada ya huyu mtoto kuongea ya maneno yote, ameongea na wafanyakazi wake, hajaongea na mtoto.
After the son spoke all the narratives, the father spoke to the servants and not the son.
Lakini majibu anasema mvueni nguo alizovaa.
But the answer, it says, take out his clothes.
Maana yake msamaha wa Mungu ni wa vitendo.
That means forgiveness of God is of action.
Sikufaa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Sikufaa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako. Sikufaa, sikufaa kuitwa mwanao, ila ni
Unajua umekuja hapa leo na haujaokoka. Yaani kwa tafsiri nyingine mahusiano yako na Mungu hayapo sawa. Na unasema leo siwezi kutoka hapa bila matengenezo haya ya leo. Naomba ukimbie hapa mbele. Kwako Bwana Yesu.
Ninashinda vita ya dunia, yote yaliyomo yamepitwa na wakati. Najitoa sasa maisha yangu kutumiwa na Mungu, sikubali mimi.
Sema Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele zako nikisema sina dhambi, ninajidanganya, wala kweli haimo ndani yangu. Baba, nimekutenda dhambi na nimekukosea, na dhambi hii sijaja kuitetea, nimekuja kuifunua mbele zako. Baba, naomba unirehemu. Ninatubu leo kwamba ni mwenye dhambi mimi, na ninaomba unisamehe kabisa kwa rehema zako na upendo wako. Tangu siku ya leo uwe mwokozi wangu, lakini leo pia uwe mkombozi wangu kwa nguvu zako. Na leo hii nimekukubali Yesu kama Bwana. Niko tayari kukutii na kukufata katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe.
Baba, oh, Lord, I'm amazed by how you show me mercy. Chineke, oh, thank you for your mercy. Lord, I'm amazed by how you show me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy. Lord, I'm amazed by how you show me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy.
Nisikie, kuna kitu Mungu anataka afanye hapa. Mungu ananiambia toba hii ni kwa ajili ya kufungua milango. Milango iliyofungwa. Kuna watu wengi milango yenu ilifungwa kwa sababu ya mambo mengi. Bwana ananiambia nitangaze hapa kama kuhani, huo mlango sasa. Yes. Sasa kuna nguvu itashuka juu yako na huo mlango unafunguka. Ninaona lango
I see the gate.
limeandikwa afya.
Gate written health.
Nyuma yake ninaona HIV.
Behind, I see HIV.
Mungu ananiambia kuna watu wako hapa zaidi ya wanne, anakomesha ukimwi saa hii.
God is telling me there are people here, more than 4. Is stopping HIV right now.
Mungu anakupa damu mpya, na utaenda utapima na utathibitisha, kwa sababu amefungua afya kwenye mifupa yako.
God is giving you a new blood. You go and test and manifest. Because God is opened the gate of health in your bones.
Jesus.
Jesus.
Kwa majina naitwa Hebi Magwanzila, nimetokea zone ya Kitunda. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa alichonifanyia kwangu. Ameniponya ugonjwa mkubwa sana. Kwa kibinadamu ni ngumu sana sana, lakini ni Mungu tu. Ni Mungu tu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kupitia utakaso, usiku wa utakaso.
Usiku wa utakaso. Ndio.
Baba pale alitamka neno, alikuwa anatuombea akasema kwamba kuna watu wanaoenda kuponywa. Wakati anasema vile, mimi nilisikia mwili ukinisisimka. Kabla hata hajamalizia, akamalizia tena kusema kwamba kuna watu wanne hapa wanaenda kuponywa HIV usiku wa leo. Amina. Nilimshukuru Mungu nikasema ni mimi hapa. Ni kweli Jumatatu nikafanya hivyo. Ninamshukuru Mungu sana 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 wa madhabahu hii.
Amekuponya. Naiwe.
Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, naiwe, naiwe,
Ehe. Iwe.
Shangilia Yesu kwa makofi yako. Wangapi wanakumbuka kwenye mkesha ule nilisema kuna watu wanne Mungu anasema anawaponya HIV sasa hivi? So wewe uliporudi nyumbani ukaenda kuchukua hatua ya imani. Umeabudu kwenye hili kanisa kwa muda gani? Ni kwa muda gani umekuwepo hapa kanisani?
For how long are you in this church?
Mara ya kwanza ilikuwa 2021 ndo nilipoanza kuabudu kwenye hema la zamani.
Hema la zamani. Na hujakata tamaa ukaendelea kuja.
Amina baba, sikukata tamaa.
Sasa ulipopima wakakuonyesha namna hiyo ukajisikiaje?
Kwa kweli nilimshukuru tu Mungu. Nilimshukuru Mungu sana baba. Sikutaka kumuonyesha kushtuka yule daktari. Ila nilimshukuru sana Mungu.
Kuna vitu Mungu anafanya vinatisha, vinaogopesha.
There are things that God is doing.
Lakini hii ni kukuonyesha kwamba unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu kama huu, neno linaloachiliwa na kuhani kwenye madhabahu
When you get presence like this, the word released by the pastor in the altar is very important.
ni la muhimu sana. Kwa wale waliokuwepo kwenye mkusanyiko ule nilisema,
For those who were in the gathering, I said,
Roho wa Mungu anasema hapa kuna watu wanne wanaoponywa HIV sasa hivi.
the Spirit of God said there are 4 people healed of HIV right now.
Na unamsikia udada analeta na vipimo, unaona anaonyesha hapa namna Yesu amemponya.
And you see this lady is giving test here how God healed him, healed her.
Unawaambia nini watu wasioamini kwamba Yesu anaweza kuponya ama Yesu anaweza kufungua?
Wawe na imani, waweke tu imani kwenye madhabahu hii kwamba Mungu anaweza kufanya. Amina.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus.